Tukikaa vibaya hii tunabeba. Tukikaa vibaya hii tunabeba. Chani hii tunabeba. Kwa hiyo niambiwa wajitokeze kwa wingi kwenye mechi ya Tanzania na Burkina Faso, mechi ya ufunguzi. Inshallah tunaenda kushinda hiyo game. Hii wewe una Faisal Salum anaanzisha Manula, anampa Job Dickson, Zimbwe Junior, Shabalala kamuwekea Pipino. Ai, watakufa hiyo siku Burkina Faso.
Bwana shukrani. Baraka, unazungumziaje juu ya CHAN kufanyika nyumbani?
CHAN kufanyika nyumbani, kiukweli sisi kama Watanzania ili ni jambo la kujivunia. Mimi binafsi ningependa kutumia muda huu au nafasi hii, sawa, kuwakaribisha wote ambao watakuja kwa ajili ya watakuwa wageni au timu zitakazoshiriki hapa. I would like to welcome my all friends, all other nations who are coming to visit in our country, to see the beauty of our country, to see all the beautifulness of our country. We have a lot to show you, we have a lot to share with you, so you are warmly welcome in our country. Please and please, we invite you. Tanzania is a good place. We have a lot of things to visit. We have a good different things to see, to visit. You just welcome. We warm welcome you as Tanzania.
Hapa tunaweka kwanza uzalendo, tunashangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wakati tunaishangilia timu yetu ya taifa, faida ya CHAN kufanyika nyumbani, maana yake wafanyabiashara wale ambao wanauza jezi, wanauza vyakula, ambao ni wanafamilia wa Tanzania, hii ni fursa wao kufanya biashara. So umeelewa, watu watafanya biashara, tutapiga hela hapa. Maana yake watu wakiingia uwanjani, taifa litaingiza fedha vizuri, lakini tutajitangaza. Tuna fursa ya kutangaza vitu vyetu vingi sana Tanzania. Tuna fursa ya kutangaza vyanzo vyetu vya utalii. Tunao uchumi wa bluu kutoka Zanzibar, tuna mbuga za wanyama, tunayo madini, tuna vitu vikubwa ambavyo dunia na Afrika bado haijaona kutoka Tanzania. Watu hawajui kama kuna daraja limejengwa baharini. Watakiwa wajue kwamba Tanzania kuna bahari ambayo barabara imepita. Watu watakiwa wajue Tanzania kuna flyover. Waje waone vivutio vingi ambavyo viko Tanzania. Lakini tuna dada zetu wazuri.
Bwana Fumau, mambo vipi?
Fresh brother, vipi hali?
Safi, kwa vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia, nimetoka kufanya matizi hapa kidogo. Kwa ajili ya kujiseti, kuna jambo tarehe 26. Kwa hiyo usishangae nipo kimazoezi zaidi.
Bwana, mimi najua Fumau wewe ni mtu wa mpira sana.
Ndio.
Lakini leo mimi nimekuja tuzungumzie kidogo soka la vijana. Unajua Premier League tunaifuatilia, lakini msingi mkubwa uko wapi?
Kwa vijana.
Kwa vijana. Mimi nataka kukuuliza hivi Fumau, sasa hivi unaizungumziaje timu za taifa za vijana hasa kipindi hiki ambacho tuna timu ile ya under 20 na under 17 zote zimetoka kushiriki AFCON?
Kwanza ndio msingi wa mpira wetu wa Tanzania na ndio msingi wa mpira wote duniani. Mpira hachezi mzee, mpira unaanza kucheza kijana, ndio damu zinazochangamsha kwenye football. Unaona sasa hivi watu wanathamini sana vijana, unaona kina Lamine Yamal jana mtoto mdogo acheza mpira. Kwa hiyo na kwetu misingi tunaojenga ndio tunaenda kuwa na timu bora. Mfano hizi under 20, under 17 ndizo zinatoa wachezaji bora. Na kutolea mfano, rudi kwa Dickson Job, rudi kwa Abu Twalib Msheli, rudi kwa Shomari Kibwana, rudi kwa Pascal Msindo, rudi kwa nani. Unaona wale walikuwa Ngorongoro wa chini, leo hii ni tegemezi katika timu zao. Hii inamaanisha kwamba soka la vijana ni soka ambalo linakuwa, litazidi kukua, ndilo linatolea wachezaji bora, timu yetu ya taifa inaenda kuwa bora. Nakupa mfano timu, unaona timu kikosi kilichoitwa timu ya CHAN. Wengi wachezaji wametoka wapi?
Kule kwenye
Wametoka kwenye under 20. Kwa hiyo ndio msingi. Mimi kwanza niipongeze TFF chini ya Wallace Karia, nyakati zake zinafanya vizuri sana kwenye mpira wa Tanzania. Mabadiliko makubwa tunayaona. Kwa hiyo mimi niseme kongole, wazidi kupewa nguvu wachezaji wale wadogo, wazingatiwe sana, wasiachwe. Tusubiri mchezaji akae anakuja kuwaka uzeeni ndo nini? Tuwachukue kina Pipino, tazama. Vijana wadogo ndio hazina yetu sisi. Leo Lamine Yamal ni soko kubwa duniani. Ukiangalia ni mtoto mdogo. Sijui unaelewa brother. 18 years kama sikosei. Miaka 18. Mchezaji wa gharama kubwa kabisa. Yule kaanza kwenye akademi ndogo. Kwa hiyo sisi timu zetu za taifa ni kubwa, zizingatiwe, zipewe thamani, watu wawekeze. Naamini tunaenda kuwa na wachezaji bora zaidi.
Na kwenye nchi yetu tuna ligi ile ya vijana. TFF kuweka ile ligi ya vijana, unaona kuna faida gani ambazo tunapata kama soka, kama nchi kupitia soka letu kuwepo na ligi ya vijana?
Faida ni kubwa, faida ni kubwa kuibua vipaji mbalimbali vya watu. Unajua kipaji hakionekani ukiwa nyumbani, kipaji hakionekani ukiwa chooni, kipaji hakionekani ukiwa zako barabarani. Kipaji kinaonekana wapi? Uwanjani. Wape watoto nafasi. Wao walichofanya ni kufungua milango ya fursa kuanzisha ile ligi. Ina maana kuna wachezaji watatoka pale watakuja kuwa tegemezi baadaye kwenye timu ya taifa kubwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze TFF kwa kazi kubwa walioifanya.
Ushafahamu? Ndio hivyo TFF. Sasa ligi ya vijana Safi, kazi nzuri wanaoifanya, ndio vipaji vinatoka kule, vijana tunawakota kule.
Ligi ya vijana inapigika sana pale Azam.
Hatuwezi kusema Tanzania tuna vipaji ila vinakufa. Fursa ndio ile pale, watu vijana wajitokeze, waoneshe viwango vyao, ndio nafasi yao kukua zaidi kwenda juu. Kwa mimi niwapongeze sana TFF pia kwa kazi kubwa waliofanya. Wallace Karia kongole sana kwake kwa kufungua milango hiyo ya vijana, kuanzisha ligi hiyo. Hakika tutapata watu wazuri. Mimi mfano wangu utabaki kuwa ule, angalia kina Dickson Job, angalia kina Pascal Msindo, leo mategemezi, angalia kina Shomari Kibwana, angalia kina Israel Mwenda, angalia kina Duchu. Wale wametoka kwenye timu hizi hizi kwenye mashindano haya haya. Kwa hiyo ni very very important watiwe nguvu, wachezaji wapewe muda wao, na amini tunaenda kuwa na wachezaji wazuri.
Ya taifa kwenye mashindano ya CHAN. Kwanza unazungumzaje CHAN kwa kuwepo Tanzania na una wapi timu yetu?
Hii ni heshima kubwa kwanza, tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza, kwa sababu hii ni heshima kubwa. Ukiangalia haijawahi, kama sikosei kwenye historia yangu, haijawahi kufanyika CHAN Tanzania. Kwa hiyo hii ni kubwa sana kwetu Tanzania na ni heshima kubwa tuliopewa. Kwa hiyo mimi na imani 100% ili kombe, tuna timu nzuri. Jana tumecheza na Uganda, umeona tumeonyesha kiwango kikubwa, tumeshinda. Kwa hiyo inawezekana kwa timu za ndani, sidhani kama mataifa yanatushinda sisi timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna imani tukikaa vibaya hii tunabeba. Tukikaa vibaya hii tunabeba. Chani tunabeba. Kwa hiyo nimeambiwa wajitokeze kwa wingi kwenye mechi ya Tanzania na Burkina Faso, mechi ya ufunguzi. Inshallah tunaenda kushinda hiyo game. Hii wewe una Faisal Salum anaanzisha Manula, anampa Job Dickson, Zimbwe Junior Shabalala kamuwekea Pipino. Ai, watakufa hiyo siku Burkina Faso.
Bwana shukrani.
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda poa.
Bwana, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na soka la vijana leo.
Soka la vijana, okay.
Mimi najua wewe mtu wa mpira.
Si watu wa mpira kweli, na tunaona kwa sababu tumejaribu kuona kipindi hicho kabla soka letu halijakuwa halijashikwa mikono au halijajaribu kutolewa macho kwa kuna hali gani, na sasa hivi ambapo watu wameamua kutoa macho, serikali imeamua kusapoti, waandamizi wameamua kutia nguvu katika soka letu, tunaona inakuwaje. Kwa mfano kama Azam, unaona kupitia akademi zao wamezalisha watu wengi sana, lakini pia tumeweza kutengeneza kikosi kwa miaka kama miwili mitatu nyuma, kile wanaita Ngorongoro Stars ambayo imewatoa kina Dickson Job, kina Kibabaje, Micheli, wakina Novatus, wachezaji wengi sana ambao sasa hivi tunaona ni hazina ya taifa letu, tunajivunia hiyo yote. Tunaona sasa hivi ni hazina ya taifa letu, na hiyo yote inatufanya tunajivunia kuona kwamba tuna academy nzuri au tuna mwendelezo mzuri katika soka la vijana. Na pongezi zote ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imedhamiria kuushika mpira, imedhamiria kuwekeza katika mpira. Yeah.
Hapo hapo Baraka, mimi nataka uniambie wewe unazungumziaje maendeleo ya soka letu la vijana hapa nchini, hususan kipindi hiki ambacho tumeona timu ya under 20 chini ya miaka 17 na miaka 20 zimetoka kushiriki AFCON.
Maendeleo ni mazuri kwa sababu ili uone kwamba maendeleo ni mazuri ya vijana, tunaona product yao inafanya kazi katika ligi yetu, inajaribu kuimarisha vikosi vyetu vya timu zetu kubwa hapa nchini, lakini pia timu yetu ya taifa inafanya vizuri, na hata under 20 unaiona inafanya vizuri, imeshiriki AFCON tunaona, si umeelewa, na bado under 17 tunaona inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani maendeleo ni mazuri, na yote haya sifa ziende kwa serikali yetu kusema la kweli, na wizara yetu ya michezo ambayo inafanya vizuri, inajitolea, na pia vilabu vyetu sawa, ambavyo vina academy tofauti tofauti ndizo zinachangia kuwalea hao vijana, kuwaraise hao vijana vizuri waweze kufanya vizuri katika timu zetu.
Sawa, TFF wana ile ligi ya vijana. Unaona kila msimu huwa inafanyika ile ligi ya vijana. Baraka, wewe mtu wa mpira, unafuatilia mpira, unaona kuna faida ya kuwepo kwa zile ligi za vijana?
Kuna faida kubwa kwa sababu mpira ni vizuri ukauanzia chini, lazima uandae kutoka chini. Kwa hiyo kama kuna ligi za vijana ambazo zile zinafanyika tunazishuhudia Kigamboni sijui wapi, zile ni ligi nzuri ambazo kiukweli kwa engo ile TFF ni wape hongera yao, tuwape pongezi, wanafanya kazi nzuri ya kutuzalishia vijana ambavyo vitaweza kuhudumia hizi vilabu vyetu na hata timu yetu ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Tumalize na hii CHAN inafanyika hapa nyumbani. Baraka, unazungumziaje juu ya CHAN kufanyika nyumbani?
CHAN kufanyika nyumbani, kiukweli sisi kama Watanzania ili ni jambo la kujivunia. Mimi binafsi ningependa kutumia muda huu au nafasi hii sawa kuwakaribisha wote ambao watakuja kwa ajili ya watakuwa wageni au timu zitakazoshiriki hapa. I would like to welcome My all friends, all other nations who are coming to visit in our country, to see the beauty of our country, to see all the beautifulness of our country. We have a lot to show you, we have a lot to share with you, so you are warmly welcome in our country. Please and please, we invite you. Tanzania is a good place. We have a lot of things to visit. We have a good different things to see, to visit. You just welcome. We warm welcome you as Tanzania.
Hususan nchi yetu, hususan kipindi hichi ambacho under 20 na under 17 zimetoka kushiriki AFCON.
Kwanza maendeleo ni mazuri kwa sababu unajua mpira ulipotea chini. Mpira ulipotea chini kwa miaka mingi sana. Tulikuwa tunashangaa wachezaji wanaibuka tu Premier League, na kwenye kuibuka kwao Premier League wengi walikuwa wanaibukia mtaani. Tunashangaa tu Magomeni, Mwembe Chai, katika viwanja kama hivyo. Lakini so far sasa hivi wachezaji wengi wa Premier League tunaowaona wametokea chini. Natia moyo hata hawa wa sasa hivi ni kwamba wana uhakika wengi wa kusogea kwenye level kubwa. Unaweza ukachukulia mfano wakina Dickson Job, wakina Kibabage, wakina Msheli, kina Kelvin Nashon, kina Kevin Kijiri, labda Kichasambi ni mfano wa ambao wachezaji wengi waliotoka kwa timu za vijana. Kwa hiyo hata hao ambao wanacheza sasa hivi kina Hamisi Nanguka, kina Juma Mpepo, akina Shekhani Hamisi, kuna yule mtoto mmoja anatumia left footer yule, acha na yule wa Yanga yule Machoko Mchizi, Sabri Kondo.
Anakosha huyo.
Huyo Sabri Kondo Messi kabisa.
Engineer fanya mambo.
Yaani ni swala la muda tu huyo, tutakuja kumsikia baadaye mbeleni. Lakini pongezi sana kwa timu zetu za taifa za vijana, kwa maana kwamba wanashawishi vijana wengi, na ndio maana ile sheria ya timu za ligi kuu kwamba kila timu ya ligi kuu kuwa na timu ya vijana inasaidia. Maana yake tunapata national team nzuri, makocha wa timu za vijana wanapata nafasi ya kuangalia vijana na kujua choice nzuri sahihi. Zamani timu ya taifa tulikuwa tunategemea wachezaji ambao ni watoto wa viongozi, lakini sasa hivi tunategemea wachezaji kweli. Yaani kama una ndugu yako anautwanga, ataanza procedure za timu za chini, baadaye anasogea kwenye Premier League ya vijana. Tunaona soka linakuwa. Kwa AFCON hii ya under 20 na under 17 imeongeza chachu kwa vijana wetu kujitoa na kucheza vizuri, kwa maana kuonyesha uwezo wao, ili mradi wao waweze kutoka kwenda kwenye vilabu vikubwa. Na sasa hivi unaweza ukaona sio fashion tena kwa mchezaji akiwa anatoka timu za vijana kwenda tu Simba na Yanga. Sasa hivi naweza mtu akatoka timu za vijana moja kwa moja akavuka maji. Kevin John ni mfano huo, ametoka timu za vijana moja kwa moja akaenda zake huko, anacheza Genki wapi. Kwa hiyo ni jambo zuri la kuvutia, na niwatie moyo vijana wote ambao wanapambana sasa hivi kwenye timu za vijana, wanaweza wakacheza wakaonyesha, sio lazima wacheze Simba au Yanga, wanaweza wakatoka wakaenda kucheza vilabu vikubwa Manchester na Liverpool zinawasubiria.
Sawa sawa Godi. TFF imeweka ligi ya vijana hapa, tunayo, huwa inachezwa hapa Tanzania. Wewe unahisi au unaona kuna faida gani uwepo wa ile ligi ya vijana?
Faida ni kubwa, faida ni kubwa kwa sababu ili mpira ujue ni mchezo fulani hivi unahitaji mazoea ya kila siku, mazoea ya kila wakati, na mpira unapokuwa unaucheza mara kwa mara ndio unajua vitu vingi vinavyoendelea kwenye football. Unapoucheza ukiwa mdogo, maana yake wale wale ambao unakuwa nao ndio utakutana nao ukubwani. Kwa mfano, unaiona hii AFCON ya vijana, kama timu mnapambana nao vizuri, mnakuwa nao vizuri, mna bato nao vizuri, maana yake miaka 15 ijayo kwenye AFCON ya wakubwa ndio AFCON ambayo mtakutana na wale wale mlokutana nao miaka 15 iliyopita. Si unanielewa vizuri? Kwa maana hiyo, yani hicho anachokifanya sasa hivi, kuwepo na ligi ya vijana, kuwepo na timu za vijana, maana yake inatupa sisi nafasi ya kuja kufanya vizuri baadaye. Hakuna tena kuogopa. Wenzetu walikuwa na timu wametutangulia kwa sababu walikuwa na timu nyingi za vijana ambazo ziliwatangulia. Sisi kwetu tulichelewa kufanya hivyo, lakini mpaka sasa hivi tulipofikia si haba, hatujachelewa na tunafanya vizuri. Tuwashukuru tu viongozi wa TFF na bodi ya na viongozi ambao wanasimamia timu za vijana, namna ambavyo wanaweza kuwasimamia vijana na boli likapigwa. Tuna enjoy sasa hivi kuwaona watoto wetu wakiwa wanacheza mpira tangu wakiwa wadogo.
Godi, tumalize na hii. Chani inafanyika hapa nyumbani. Unahisi kuna faida gani kwa Chani kufanyika hapa nyumbani?
Chani kufanyika nyumbani kuna faida kubwa, na moja kati ya faida hizo kuwa na mashabiki wengi kwa kuishangilia timu yao ya taifa. Hiyo ni faida namba moja, kwa maana kwamba ule unyonge wa kwamba mpira wa Afrika labda ni mpira wa kaskazini peke yake na Afrika Magharibi unaondoka. Maana yake mashindano yanaweza kufanyika Afrika Mashariki na yanaweza kufanyika Tanzania na watu wakaenjoy mpira. Tukawaona wale wa kule Afrika Magharibi wakaja huku tuwaone tukicheza nao. Wakati mwingine tunaona labda wachezaji wakienda huko wanafanyiwa fitina, figisu. Nao tunaandaa wenyewe, tuna mashabiki wenyewe wa Tanzania ambao tunaweza kuwasupport wachezaji wetu, tunawasupport watu wetu tunaowajua. Sababu unapoenda taifa unamwona Idi Selemani Nado, unamwona Simon Pigodi Msuva labda mathalan, unamwona Bakari Nondo, Dickson Job, hawa ni wa kwetu. Unashangilia kitu cha kwako. Zile za kuangalia kwenye TV unashangilia timu ambayo ni kwa sababu ina wachezaji wazuri. Hapana, hapa tunaweka kwanza uzalendo, tunashangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wakati tunaishangilia timu yetu ya taifa, faida ya chani kufanyika nyumbani, maana yake wafanyabiashara wale ambao wanauza jezi, wanauza vyakula, ambao ni wanafamilia wa Tanzania, hii ni fursa wao kufanya biashara. So umeelewa, watu watafanya biashara, tutapiga hela hapa. Maana yake watu wakiingia uwanjani, taifa litaingiza fedha vizuri, lakini tutajitangaza. Tuna fursa ya kutangaza vitu vyetu vingi sana Tanzania. Tuna fursa ya kutangaza vyanzo vyetu vya utalii. Tunao uchumi wa bluu kutoka Zanzibar, tuna mbuga za wanyama, tunayo madini, tuna vitu vikubwa ambavyo dunia na Afrika bado haijaona kutoka Tanzania. Watu hawajui kama kuna daraja limejengwa baharini. Watakiwa wajue kwamba Tanzania kuna bahari ambayo barabara imepita. Watu watakiwa wajue Tanzania kuna flyover. Waje waone vivutio vingi ambavyo viko Tanzania. Lakini tuna dada zetu wazuri ambao ni vivutio vile vile. Chani kufanyika nyumbani, maana yake hawa warembo, taifa letu litaonekana tunao wadada wazuri wa kuvutia kwenye ardhi.